Kisheria ikiwa mke wangu ni mjamzito na nina wasiwasi kuwa ujauzito huo sio wa kwangu, ninaweza kwenda kupima naye DNA ili kupata uhakika? Maana nikikaa kimya nazidi kuumia.
Alhamdulillah. Ndugu zanguni, kwanza nasaha wangu, Allah Subhanahu katika Qur'ani katoa ta'bir baligh jiddan, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa nini Allah ametumia neno libas? Mara nyingi tumetaja hapa, nataja kwa haraka haraka. Kama anna binadamu hawezi kuishi bila mavazi, lazima avae, hawezi kutembea mtu uchi. Vile vile mwanamke mwanaume hawezi kila mmoja inaishi bila mwingine. Ya pili, nguo mtu anavaa siku mbili tatu lazima itachafuka, takiwa mtu aoshe arudishe. Mwanamke mwanaume sio maasum, sio malaika, unaishi nao lazima watalewana vibaya, watagombana. Natakiwa mmoja wao mwingine ambe mauidha, amuoshe katika mauidha na kumkumbusha Allah Subhanahu. Ya tatu ambaye maksudi yangu mtu kama amevaa nguo umehisi tu sio sahihi, umehisi kama msimizi mdudu fulani ameingia katika nguo yako upande wa mgongo, hajaingia, lakini wewe umehisi tu. Kwanza unaanza mwili inawasha, utakuna mwili wote mpaka itavimba. Sio sahihi? Ni sahihi. Kwa nini? Umeshaweka akili yako kitu imeingia. Maana ulama wanasema mwanamke mwanaume umependana, umeaminiana, na umemchagua mwanamke huyu na yeye amekukubali, manake wanajuana vizuri. Mtu hawezi kuwa mwanamke ovyo. Madamu mke wako unajua mzuri na mwanamke anajua mume wake mzuri, takiwa amamini, asikize shetani wasiwasi. Ushawapata wasiwasi mke wako, mimba sio yangu, nyumba hii haiwezi kuisha, utawashwa mwili, utakuna mwili mpaka utachanganyikiwa. Sasa tuje katika DNA. DNA nani ametengeneza? Binadamu. Na Mungu anasema khuliqa al-insanu dhaifa, na binadamu ni dhaifu. Kila kitu binadamu leo amepata maendeleo katika teknolojia, lakini sehemu nyingine unasikia system down, tusifanye kazi, network hamna. Binadamu kazi yake sio 100 100, na DNA sio 100 100, ni kazi ya binadamu. Sasa mtu kama ameshaki mke wake, mlaani shetani, na kama ana wasiwasi afanye mulaana, ambayo Mtume sallam katika Sura An-Nur, Allah ametaja katika Sura An-Nur mulaana, wanalaaniana wao na wao, yeye na yeye, mtoto sio yake na hawezi kurudiana tena, atakuwa haram kwake. Mulaana, anasema mimi namtuhumu mke wangu, huyu mimba sio yangu, na kama nasema uongo na yeye anasema kweli, na mimi nasema uongo, Mungu amjalie laana yako juu yangu. Na yeye atasema hivi. Baada al-mulaana, Sura An-Nur Allah ametaja mara tano. Baada al-mulaana, mlaaniana, mke itakuwa haram kwake ila yawm al-qiyama. Baada mulaana unakuja ni kwa shetani, hakuna shetani wala iblisi hapo, mpaka kiyama ikuwa haram kwako na mtoto sio yako. Sasa mimi DNA huwezi kuthibitisha kitu na mambo matangazo ya binadamu. Naam, 60% itakuwa sahihi, lakini 40% lazima ina dosari na sharia hajakubali hivi. Toa wasiwasi kwa mke wako, madamu huna ushahidi wazi, kana mke wako mtoto ni mtoto wako, insha Allah. Acha wasiwasi. Naam.